Nguvu ya kutembea na Mungu katika maisha yako. The power of walking with God. Kitabu cha Mwanzo sura ya 5 na ule mstari wa 24. Anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtoa. And Enoch walked with God, walked with God. And he was no more because God took him. And Enoch walked with God. He was not, for God took him. Na neno la msingi pale, Enoch akaenda na Mungu. Na tafsiri ya Kiingereza sema Enoch akatembea pamoja na Mungu. Enoch akatembea pamoja na Mungu. Kwenye kitabu cha Waebrania sura 11 maandiko yanatuambia pia kwa imani Enoko naye alitembea na Mungu wala hakuwepo, kwa sababu Mungu alimchukua. Mstari wa 5 sema kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Anasema na Enoko alihamishwa. Kwa nini? Alitembea na Mungu. Na kutembea na Mungu ni muhimu kwa sababu ndicho kinachoimarisha ukaribu wako na Mungu, na ndicho kinachokufanya uongozwe na Mungu kwenye maisha. Maisha yako yanaamliwa na nani unayetembea naye. Ukitembea na Mungu kuna viwango utaanza kuviona kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tufahamu ya kwamba ni muhimu kufahamu namna ya kutembea na Mungu. Na kutembea na Mungu maana yake nini? Mtu anaweza kauliza. Kutembea na Mungu maana yake ni kuwa na mahusiano ya ukaribu na Mungu ya kila siku. Mahusiano ya ukaribu na Mungu kila siku. Kutembea na Mungu maana yake ni kuhusiana na Mungu siku baada ya siku. Na Mungu anataka atembee na sisi. Anataka awe na urafiki na sisi. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, Mungu anataka tuwe na mahusiano naye, tuwe na urafiki wa dhati naye. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Mkaribieni Mungu. Maana kwamba walk closer to God. Mkaribie Mungu. Asema naye atawakaribia. Na kutembea na Mungu ni maamuzi ya kila siku ya kumkaribia Mungu. Ni maamuzi na shauku ya ndani ya kila siku ya kuja karibu na Mungu. That is ni kutembea na Mungu. Na maamuzi yetu ya kila siku yanapaswa kumheshimu Mungu, yanapaswa kuwa na nia au na fikra kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Anasema na kila anayemkaribia Mungu na kila amjiaye Mungu, mstari wa 6, lazima afahamu. Ya kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, lazima afahamu kwamba Mungu yupo. So kutembea na Mungu manake ni kuwa na understanding ya kwamba Mungu yupo. Ni kuwa na akili ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Asema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yuko na kwamba wapa thawabu wote wamtafutao kwa bidii. Mungu yupo. So kutembea na Mungu ni kutembea kwa mtazamo, kutembea kwa fikra kwamba japokuwa haonekani lakini yupo, japokuwa hatumuoni kwa macho lakini yupo. Kutembea na Mungu ni kuwa na understanding na ufahamu kwamba Mungu yupo. Ninakuombea asubuhi ya leo Neema ya Mungu ikupeleke viwango ambavyo si vya kawaida katika jina kuu la Yesu Kristo. Kutembea na Mungu maana yake nini? Namba tatu, kutembea na Mungu ni kufanya maamuzi ya kila siku ya kumheshimu Mungu. Kufanya maamuzi ya kila siku ya kumheshimu Mungu. Nasema kutembea na Mungu maana yake ni kuwa na mahusiano na Mungu. Kutembea na Mungu namba mbili maana yake ni kuwa na ufahamu kwamba Mungu yupo. Namba tatu, kutembea na Mungu maana yake ni kufanya maamuzi ya kila siku ya kumheshimu Mungu. Maamuzi ya kila siku. Kitabu cha Mithali sura 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kutembea na Mungu ni kufanya maamuzi. Kutembea na Mungu sio bahati nasibu. No, it is a decision a man will make. Kwamba ninaingia wiki nyingine, hii ni wiki nyingine ya maisha yangu. So katika wiki hii ninatamani ndani yangu na nafanya maamuzi ndani yangu ya kumheshimu Mungu kwa kila jambo. Kitabu cha Mithali sura 3 na ule mstari wa 5 mpaka wa 6. Maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6, angalia, asema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye. Na kwenye mstari wa 9 sema mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mheshimu Bwana. So kutembea na Mungu ni maamuzi ya kumheshimu Mungu kwenye kila jambo. Na ndio maana nakuombea asubuhi ya leo nguvu ya kutembea na Bwana pokea katika jina kuu la Yesu Kristo. Nasema nguvu ya kutembea na Bwana pokea katika jina kuu la Yesu Kristo. Na nini kinachochea mtembeo wako na Mungu uwe mrahisi? Nini kinachochea? Namba moja ni umakini wako na maombi. Umakini wako na saa zako za maombi. Kwa makini na kuzungumza na Mungu. Nimegundua kwamba unavyoomba zaidi ndivyo unavyokuwa karibu zaidi na Mungu. Na unavyoacha kuomba zaidi ndivyo unavyokuwa mbali zaidi na Mungu. Maombi yanakuleta karibu zaidi na Mungu na unaanza kutembea karibu zaidi na Mungu. Maombi. So akili yako au makini wako wa saa za maombi yako, umakini wako wa muda wa kumwomba Mungu mara kwa mara inaharakisha kutembea kwako na Mungu kuwa rahisi. Watu waliotembea na Mungu ni watu ambao walikuwa na umakini mkubwa katika maombi. Unafanyaje hili? Jipangie ratiba ya maombi. Uwe na muda wako wa kuomba. Unaombaje dada? Unaombaje kaka? Saa zako za maombi zikoje? So jali na heshimu muda wako wa maombi. Namba mbili, nawezaje kuchochea au kuharakisha mtembeo wangu na Mungu uwe mzuri zaidi? Namba mbili, uwe makini na kusikiliza na kutii sauti ya Mungu. Nimegundua kutembea na Mungu manake ni kuwa na uwezo wa kusikiliza na kuitii sauti ya Bwana. Ni kuwa na uwezo wa kusikiliza na kutii sauti ya Mungu. The moment unapoanza kutii sauti yake, the moment unapoanza kusikiliza sauti ya Mungu na kuitii sauti yake, ndipo unapoanza kutembea na Bwana. Na watu wanaotembea na Mungu ni watu wa kusikiliza sauti yake. Mungu anataka nini hapa? Nini nifanye katika hili? Mungu, nataka nifanye 1 2 3. Nini mpango wako? Na Mungu anapozungumza hazungumzi sana kwa sauti ya nje, atazungumza kwa sauti ya ndani. Huku ndani utasikia. Ukiwa unaomba huku ndani utasikia. Utasikia Mungu analokuambia. Asema na nyuma yako utasikia sauti ikisema njia ndio hii, njia ndio hii, pita katika njia hii. Na Mungu anapenda kuzungumza na sisi, na sisi tunatakiwa tupende kusikiliza kutoka kwake. Mungu anapenda kuzungumza na sisi. Sisi pia lazima tupende kumsikiliza anapozungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Yohana 10 mstari wa 27 anasema kondoo wangu wanaotembea na mimi mara kwa mara huisikia sauti yangu. Anasema nami nawajua nao unifuata. So kumbe connection link kati ya mchungaji na kondoo ni sauti yake. Anasema kondoo wangu huisikia sauti yangu. Anasema nami nawajua. Na wajuaje? Kwa wao kusikia sauti yangu.
Kuna namna fulani nikizungumza wanaelewa. So hiki ndicho kinachoniunganisha mimi nao, na kwa sababu hiyo ninapata urahisi wa kutembea nao. So tengeneza umakini wa kusikiliza Mungu anavyosema. Mungu anasema kwa namna gani? Anasema kupitia ushuhuda wa ndani. Namba mbili, Mungu anasema kupitia neno lake katika maandiko. Zaburi 119 mstari wa 105. Maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. God speaks through his words. Mungu anazungumza kupitia neno lake. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. So Mungu atazungumza na wewe kupitia neno. So unaposikiliza neno, kuna sauti nyuma ya neno. Kuna sauti nyuma ya neno. Namba tatu, Mungu anazungumza na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu, Yohana 14 mstari wa 26. Anazungumza na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Namba 4, Mungu anazungumza na sisi kupitia matukio na mazingira mbalimbali. God speaks to us through circumstances, kupitia matukio na mazingira mbalimbali. Mungu anawaambia, naliwafanya muone njaa ili mpate kujua ya kwamba mwanadamu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. So Mungu atatumia mazingira, anatumia mazingira kuzungumza na wewe. Kuna mazingira fulani Mungu anajua kabisa akisha kupitisha utaelewa maana ya lugha, maana ya anachozungumza. So wiki hii unapotaka kutembea na Mungu, uwe makini na muda wa maombi, lakini pia uwe makini na uongozi wa Mungu. Mungu anazungumza mara kwa mara.